Idadi kubwa ya maambukizi ya HIV haswa miongoni mwa vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 24. Mpango huo unalenga kuangazia swala la maambukizi mapya ya HIV, mimba za mapema pamoja na dhuluma za kingono.
We have met caregivers from different schools and we have taken them through the program within the 2 days. And the choice of the 8 counties is just in sequence. At the end, we'll have covered the 8 counties. The national prevalence for HIV is 3%, meaning 3 people in every 100 in Kenya have HIV. And the prevalence here in Makueni is 1.8, that is approximately 2 people in every 100. And therefore, there is need to continuously sensitize.
We have found that as we go out to meet our students, we're going to check upon that. How are we receiving our girls and boys in school? Are we giving their lives confidential? And more specifically, those who are living with HIV and those who are taking TB medicine and any other ailment that needs to be a secret to them.
Disclosure is the only thing which is holding us. For example, I've been living with HIV for 22 years. And since when I was discovered I am living with HIV, I have never been in hospital. I just got in hospital for the minor flu cases.
Baadhi ya viongozi wa dini kaunti ya Turkana wamepinga hatua ya serikali kutaka kudhibiti dini, wakisema kwamba hatua hiyo itaathiri uhuru wa kuabudu ulioidhinishwa kwenye katiba. Wakizungumza mjini Lodwar, mwenyekiti wa shirika la wahubiri nchini Hudson Deda amesema makanisa humu nchini huendeleza shughuli zake kwa mujibu wa katiba na sheria zilizowekwa, na iwapo kanisa litadhibitiwa.